Sababu nyingine inayosababisha utasa kwenye maisha ya mtu ni mtu kuishi katika hali ya kutenda dhambi. Unaishi maisha ya kufarakana na Mungu. Unaishi maisha ya kugombana na Mungu. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Ikiwa atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kama fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, alafu wewe ni mtenda dhambi, utapata vya Bwana? Ndio pale unajikuta kwa sababu tu ya dhambi unazozifanya, kwa sababu tu ya aina ya maisha unayoishi ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, unajikuta umebaki sehemu moja. Hauinukagi, haufanikiwagi, haupigagi hatua. Kumbe wewe unajihesabia ni wa Mungu na Mungu anakuona wewe ni wa shetani, maana haufanyi yaliyo mapenzi ya Mungu, unafanya yaliyo mapenzi ya shetani. Na kama unafanya yaliyo mapenzi ya shetani, automatically wewe ni wa shetani. Badilisha maisha yako, badilisha mtazamo wako, ishi mapenzi ya Mungu, ishi lililo kusudi ya Mungu. Biblia inasema usiseme uongo, kweli yako na iwe kweli. Usiibe, usiibe. Kuna mtu anawaza kuiba ni mpaka akavunje duka la mtu, lakini sikia nikwambie, hata kuchukua kalamu ya mtu bila kuomba huo ni wizi. Hata kuchukua simu ya mtu ukaanza kuitumia bila kuomba huo ni wizi. Hata kuchukua nguo ya mtu ukavaa bila ridhaa yake huo ni wizi. Jiulize, umeiba vingapi? Kuishi maisha ya dhambi. Na ndipo pale ukisoma kitabu cha Ufunuo 2 mstari wake wa 5, Biblia inasema kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Naam, usipofanya hivyo, nami naja kwako, nitakiondoa kinara mahali pake. Wakati unapambana kwenye biashara, unaona haiendi. Wakati unaona magonjwa yametawala familia yako, wakati unaona watu wanakuahidi vitu havitimii, wakati unaona upo kazini hauinuki, jiulize ni wapi umeanguka. Ingia maombi ya toba. Na ndio maana maombi ya toba ni kila dakika, kila saa. Maana tunamkosea Mungu kwa mawazo, tunamkosea Mungu kwa maneno, tunamkosea Mungu kwa kutazama, tunamkosea Mungu kwa kutokutimiza wajibu. Mungu anakuambia ingia maombi ya kufunga siku 3 na tena uingie maombi ya kavu. Unaangalia unasema, tuna harusi Ijumaa, tuna harusi Jumamosi, nitafungaje kavu? Kufunga sio kitu kinachofurahisha, na ndio maana kinaleta majibu kwako. Ingekuwa ni kitu kinachofurahisha, tusingekuwa tunafunga. Tunafunga maana tunajitesa, tunafunga maana tunaumiza miili yetu, ili Roho Mtakatifu, ili Yesu Kristo, ili Mungu akae ndani yetu atupatie vile ambavyo hatuna. Ukiona unataka ufunge kwa starehe, haujitesi. Na mwingine anakuambia nifunge na saizi nina hela ya kula. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ni hodari kufunga siku ambazo mshahara hujatoka, siku ambazo anafunga huku ana malengo yake binafsi kwamba anafunga, nina hela ya kikoba mwisho wa mwezi. Kwa hiyo hivi nikifunga hizi siku kadhaa, ile hela ya kula yote naikusanya naipeleka kwenye kikoba. Hilo sio kusudi la Mungu. Kama Mungu anaruhusu ufunge na ufunge kula, kile chakula ulichotakiwa ule, leta madhabahuni. Mwambie Mungu, nimejinyima kwa ajili ya hiki na hiki na hiki, ninaomba vinavyonitesa viniachie. Mara ngapi unaambiwa funga, unapuuzia? Tafakari njia zako, ni nini unafanya ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Tafakari hatua zako, ni nini unachokifanya ambacho sio mapenzi ya Mungu. Ezekieli 14:13.
Mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kuniasi,
Mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kunihasi kwa kukosa,
kwa kukosa, Nikaunyoosha mkono wangu juu yake,
Nikaunyoosha mkono wangu juu yake,
na kulivunja tegemeo la chakula chake,
na kulivunja tegemeo la chakula chake, na kuipeleka njaa.
na kuipeleka njaa, na ukatilia mbali mwanadamu na mnyama.
Ikiwa wewe ni mwanadamu unatenda dhambi, unaruhusu Mungu kuondoa kapu la chakula maishani mwako. Ndio pale ambapo wakati unaishi maisha ya dhambi, ndio pale ambapo unaweza kuwa unapambana kufanya vitu vitakavyofanya uinuke, kufanya vitu vitakavyofanya ubarikiwe, kufanya vitu vitakavyofanya uone maisha yana furaha, na hautavipata kwa sababu imeruhusiwa njaa maishani mwako. Mungu anaruhusu njaa, Mungu anaruhusu mateso, Mungu anaruhusu maumivu kwa sababu tu umetenda dhambi. Wakati mwingine unapopitia katika hali ngumu, acha kutazama majirani, acha kutazama marafiki, acha kuangalia mazingira. Kaa tafakari na nafsi yako, na ukiona unatafakari hauoni majibu, jinyenyekeze mbele za Bwana, omba toba, omba msamaha, jipatanishe na Mungu. Maana unapojipatanisha na Mungu, haijalishi ni dhambi walitenda mababu, haijalishi ni dhambi ulitenda mwenyewe kwa kujua ama kwa kutokujua, Mungu akiachilia msamaha maishani mwako, anaachilia baraka mpya maishani mwako. Haleluya. Mungu wetu si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Ikiwa Mungu ni mwingi wa rehema, unapojinyenyekeza mbele zake, unamwomba akusamehe. Haijalishi ni nini umekifanya, Mungu anasamehe maisha yako 100%. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kinachotugharimu wakati mwingine tunakuwa tunaelewa kabisa hapa nimefanya kitu kibaya, ama nyuma ya pazia kuna vitu wanavifanya na hivi sio mapenzi ya Mungu, na unajisaulisha kama hautendagi. Tunapoishi katika hali ya dhambi, tunaruhusu utasa maishani mwetu. Ndio pale ambapo utaona unafanya kazi hauoni matokeo, unafanya biashara hauoni matokeo, unaweza kuwa mtumishi kanisani hauinukagi, maisha yako yako vile vile. Nikwambie, badilisha mtazamo wako. Sababu nyingine inayosababisha utasa ni habari za kusikia. Unasikia nini? Huwa unasikilizaga nini? Kuna mtu ni mtumishi, amen, na amefika kanisani akakutana na nabii, anamwambia mwanangu, ndani yako una huduma, wewe ni mtumishi wa Mungu. Anapiga hesabu, anasema wanasemaga watumishi ni matapeli, kona mimi nitakuwa tapeli? Ah, siwezi kuvifanya hivyo. Kila mtu hapa ulipo, Mungu alikuumba na kusudi ndani yako. Yaani kuna kitu ambacho Mungu alikuumba nacho ambacho ukikifanya kile kitakufanya upige hatua, kitakufanya uinuke, kitakufanya ubadilike, kitakufanya historia yako ibadilike. Haleluya. So kile adui anakifanya kwako, mizimu ya kweli inaelewa ndani ya familia hakuna mtumishi, na by the way ukiwa mtumishi misingi ya familia itavunjika. Anaanza kukupa taarifa mbaya. Yaani haujafika kanisani lakini taarifa za makanisa unazo. Haleluya. Haujawahi enda kanisani, haujawahi enda kuombewa, lakini taarifa mbaya zote za watu wanaoombea unazijua. Na kwa sababu hiyo Mungu kama alikuita kwenye hilo kusudi, kwa sababu ya taarifa mbaya ya kusikia, utabaki eneo moja ambalo sio lako, kwa sababu mahali pa kusudi kwako shetani amekuondoa kwa sauti ya kusikia. Kuna mtu anashindwa kufanya biashara kwa sababu anasema alisikia ukifanya hii biashara ina changamoto sana. Yaani kila mtu hapo ulipo unatakiwa ujielewe kwamba neema ulionayo wewe sio neema alionayo jirani yako. Inawezekana kweli yule aliteseka kwenye hiyo biashara, maana sio mahali pake, lakini wewe ambaye ni mahali pako, wewe ambaye Mungu alikuitia, ukifanya pale utafanikiwa. Shetani anaruhusu usikie habari mbaya ili ushindwe kupiga hatua. Maana Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona kushindwa utashindwa, ukiona kuanguka utaanguka. Kuna mtu leo anaogopa kuanza mahusiano ya ndoa kwa sababu wanasikia wanasema ndoa ni mauti, ndoa ni mateso, ndoa ni kifungo. Sikia nikwambie, ni kifungo kwa wengine lakini ni baraka kwako. Ni mateso kwa wengine lakini ni furaha kwako. Ni huzuni kwa wengine lakini ni furaha kwako. Haleluya.